Na baada ya hapo ni kwenda kujiandaa na mapokezi ya Mufti, lakini na zafa ya kuelekea wapi? Katika viwanja vya Nyamagana. Sheikh na kaka, karibu sana.
La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi an'ama alayna bi ni'mati al-iman wal islam wa hadana ila sabili rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Madam Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu, kipenzi chetu, fahari yetu, mboni ya macho yetu, Sheikh Hassan bin Musa Kabeke, jogoo ambaye Sayyid Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sirrahu al-aziz amemtamka akisema kila jogoo huwika na akanyamaza katika wakati wake, na jogoo anayewika kwa wakati wake kwa sasa ni Sheikh Hassan Riki. Haya ni maneno ya Sayyid Abdul Qadir. Lakini watangulizi wangu, wenzi wangu, Sheikh Nasr Mashaka Mkuru, Sheikh wa mkoa wa Katavi, ameanza kuniangushia jumba bovu muda mwingi sana, akanitengezea fitna kwa ndugu yangu hapa Sheikh Ibrahim Mavumbi, akanisaga saga na nyuklia kabisa akanimaliza. Lakini nashukuru kwa Mungu kwamba mabwana hawa mapenzi yao yamekuwa makubwa kwangu ya kunipa taaluma, ujasiri kwa kuweza kusimama katika mahafali kama haya, lakini pia ninakuwa mbele zao ninaaridi. Naam. Kwa hiyo wao wamekuwa wakinipa fursa mimi niweze kuaridi mbele yao, na kuniondoshea mishkeli ambayo itakayokuwa ikijitokeza. Kwa hivyo, wanafunzi wenzi wangu, nichukue fursa hii bila kuchelewesha muda na kurefusha muda, niweze kukoti baadhi ya maneno yao ambayo wamenielekeza kwa ishara zao niweze kuzungumza. Kwanza nianze kupongezeni sana Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa juhudi za maksudi kubali kumsikiliza kiongozi wenu, shehe wenu katika maelekezo ambayo amekuwa akielekeza mpaka kufika katika hatua hii kubwa ambayo hatua hii imeleta mageuzi makubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tu bado isitoshe, imeweza kuleta mabadiliko makubwa katika baadhi ya sehemu ya dunia na kuitengeza ramani ya Tanzania kuonekana kwamba Waislamu waliokuwepo Tanzania sasa wamekuwa wako hadhi kupitia jemedari wetu mkuu wa Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Niwapongezeni kwa dhati kabisa ya nafsi yangu kwa kuipa heshima kubwa mkoa wa Mwanza na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla kimataifa. Lakini nachukua fursa hii adhimu pia kumpongeza sana ndugu yangu Sheikh Hassan bin Musa Kabeke kwa juhudi kubwa alizozichukua kutekeleza maelekezi ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti kwa kauli yake mbiu ya Jitambue Badilika cha Mazoea. Sheikh Hassan ameonyesha mfano kwa sisi wenzi wake mashehe wa mikoa kutuelekeza tukubaliane na mabadiliko na kujitambua na kuacha mazoea. Katika hali hii amepitia katika misukosuko na mitihani mingi, lakini amekuwa ni jasiri na kuweza kuwa na msimamo kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoelekeza kututaka tuwe na msimamo, lakini isitoshe akawa ni mwenye subira kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotaka tuwe na subira. Lakini isitoshe hakutazama jambo alilolianza kuwa na majority ya watu wengi, kwa sababu historia ya Uislamu umeanza na watu wachache, na kwa ushahidi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliothibitishia ulimwengu, kam min fi'atin qalil ghalabatun fi'atun kathir. Ni mangapi mangapi makundi ya watu wachache yanayoweza kushinda makundi ya watu wengi. Na hivyo hivyo amesema msemaji mmoja akishajihisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema am hasibtum an tadkhulu aljanna, na hisabu tu nyinyi mtaingia peponi hivi hivi tu basi na kuguswa na mitihani na misukosuko hivi hivi tu, kwa kusali tu hamtoweza kuingia peponi. Kwa hivyo ni sharti mkutane na misukosuko na mitihani. Na msemaji miongoni mwa wasemaji ambaye aliyajua haya na aliyezama katika elimu akisema kwamba hatopata mtu utukufu, anayetaka utukufu, anayetaka daraja yake ipande, basi la yanalu hata hatopata utukufu wa daraja mpaka apite katika misukosuko ya udhalili, unyonge, Kubezwa, kutukanwa, kufedheheshwa, kuonekana kwamba yeye mbele za watu si lolote, si chochote, ataitwa majina yote, kiherehere, sijui majina yaliyokuwa ni mabaya mabaya, lakini hakuanza yeye. Sote tuna hakika na yakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa majina mengi mengi mabaya mabaya, lakini na kwa sababu wafuatao washikao nafasi hizi ni wanafuata nafasi walizoshika mitume, na kwamba na wao lazima wasogeke, washikwe na misukosuko na mitihani kama hii. Lakini pia kasema msemaji, baada ya ndugu yangu kuielezea hasadi, ikiwa utaishi katika huu ulimwengu halafu ukakosa mtu wa kukufanyia hasadi wewe, basi wewe utakuwa umefeli. Yaani lazima wapatikane watu wa kukufanyia hasadi wewe, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la yastawi ashabu nari wa ashabu janna, hawatolingana, hawatokuwa sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Kwa sababu gani? Ashabu janna humul faizun, watu wa peponi ndio wenye kufaulu. Wanafaulu vipi? Watu wa peponi wanafaulu vipi mpaka waingie hiyo pepo? Wanaingia baada ya kustahimili hasadi wanazohusudiwa na mahasidi. Kwa hivyo uwepo wa mahasidi ni sababu ya wenye kuhusudiwa kupata sharafu, kupata utukufu, kupata iza, kupata daraja, na ni njia ya wao sasa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa utafanya jambo la Mungu alafu hujapata mtu wa kukuhusudu, basi sali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu, muombe sana Mwenyezi Mungu akuletee mahasidi wa kuhusudu. Kwa nini? Kama mmemsikiliza vizuri sana Sheikh Mavumbi hapa katika hadithi yake ya mwisho aloisema, hasad, mwenye kuhusudu yoyote ile, yoyote anayefanya husda juu ya anayemhusudu, hata ukikihusudu chuma, chuma tu kimekaa ukakifanyia hasad, basi ile hasadi yako inatafuna mema yako, inatafuna uzuri wako. Sali sana, funga sana, fanya ufanyavyo, lakini wewe mwenye kufanya hasad hutofaulu, ila atafaulu yule ambaye unayemhusudu, kwa ushahidi wa maneno ya Allah tabaraka wa taala akisema, inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, iwe iwavyo, mahma qala, la yuslihu amala al-mufsidin, mtu yoyote mharibifu kwa njama za aina yoyote, kwa njia zozote, kwa maarifa yoyote, kwa fedha, utajiri, kwa njia yoyote ile afanyayo fisadi, anayemfisidi, mwenye kufisidiwa, wewe mwenye kufanya ufisadi, la yuslihu amala al-mufsidin, Mungu hakukubali amali yako. Na haya sijui hatuoni na tunaishirizia tukutazama mijaladi basi, tukisoma tukimaliza basi. Hebu tuchukue historia ya waliohusudiwa, waliofanyiwa ufisadi, hao mitume. Nazungumza na watu ambao ni wajuzi, wataalamu, wasomi wa mambo. Hebu wamtazame Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Hebu tutembee kidogo kwenye kisa cha Nabii Yusuf. Alifanyiwa hasadi na ndugu zake na wakamtengenezea mazingira mabaya kwa baba yake. Ni maarufu kisa hichi, na hasa pale walipomtaka ili wakamhilikishe. Tazama mbinu zao walizozitengeza, wakimtaka Yusufu waende wakawinde naye.
Ala, walimwambia nini baba? Tugaie ndugu yetu twende tukawinde. Hebu nitazame jibu la baba. Mimi nachelea, sikupeni huyu, kwa sababu nikikupeni huyu ndugu yenu huyu, huko mwendako atakwendaliwa na mbwa mwitu. Lakini walimzonga baba yao kwa hila, kadiri walivyomzonga mpaka baba akakubali. Na baada ya kukubali akamwambia, haya ndugu yenu nende naye. Lakini huko walikokwenda walichokifanya ni kumtosa katika kisima, sote tunajua. Na waliporejea na ile kanzu, sote tunajua. Wakamwambia baba, ndugu yetu Yusufu katafunwa na mbwa mwitu. Na baba mwanzo alipochelea kutokuwapa ndugu yao Yusufu, aliwaambia, mimi nina hofu, nachelea nikikupeni ndugu yenu huyu, huko mwendako atakwenda tafunwa na mbwa mwitu. Na wao wamemchukua wamemtosa kisimani. Jawabu alilorejea kwa baba yao, ndugu yetu ametafunwa na mbwa mwitu. Sasa mimi na wewe tujiulize hapa, baba aliwaambia nikikupeni ndugu yenu huyu atakwenda tafunwa na mbwa mwitu, na wao wamemchukua wamemtosa kisimani, wanarudi kumwambia baba, ndugu yetu ameliwa na mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu gani ambayo baba aliwaambia hawa watoto wake juu ya mwanawe Yusuf? Ni mbwa mwitu gani? Lakini je, kwa mukhtasari, vitimbi vyote alivyofanyiwa Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, mashakili yote aliyokutana nayo, kutoswa kwenye kisima, akabahatika kuokolewa, akauzwa katika watu waliouzwa, akanunulika, akatumika alivyotumika, akakutana na mitihani ya Zulekha, nyote ni mashahidi. Mwisho kawekwa lokapu jela, lakini kule jela kazi alizokuwa anazifanya kule jela nyote nyinyi mnajua. Lakini mwisho wa yote turejee hapo, vitimbi vyote alivyofanyia Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, waliofanya hawakufaulu, waliishirizia kuja kugaiwa kishi moja moja na Yusuf alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hasadi zao, chuki zao, vitimbi vyao walivyovifanya kwa namna walivyofanya hawakuweza kufaulu. Kwa maana hiyo basi, hii ilikuwa ni tosha kwa sisi Waislamu, mashehe, walimu, maimamu, ilikuwa ni dalili tosha ya kuweza kujifunza kuacha kufanyiana michezo michafu, mbinu chafu, fitna, kwa sababu mwisho wa yote la yuslihu amalan, utofaulu, utofaulu, na hakuna alofaulu, hakuna alofaulu, bali kila aliyefanya aliadhirika, akaaibika, na waliofanyiwa ndio wanaoinuka. Ndio historia inatuonyesha. Kwa hivyo akipatikana mtu akukuhusudu, shukuru Mungu, na ndio daraja ya kupanda kupitia majlisi hii. Sasa niusie nafsi yangu na ndugu zangu tuliohudhuria, tuyasome maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyasema kututaka sisi Waislamu, alam yani alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Haujafika tu wakati jamani wa kusema sasa fitna basi, hasadi basi, magomvi basi, chuki basi. Haujafika huo wakati wa kusema sasa basi. Maana ya maneno haya, tabia ya mwanadamu kadri anapokuwa, anapozaliwa, kuna vitu havijui anavifanya, lakini kadri anapokuwa na ile age inapokwenda, maana yake ile tabia inakwenda inabadilika. Mimi nilivyokuwa kama huyu bwana mkubwa huyu anayejikuna hapo, nilivyokuwa sivyo nilivyo sasa. Sasa hivi nikikaa kwenye majlisi hizi najitambua mimi nani, Lakini baada huyo akikaa kwenye hizi majlisi kuna mpitikia pitikia kidogo mchezo anacheza ndio, lakini na yeye atafika mahala ile age itasema itambadilisha. Sasa sisi Waislamu tumekaa na mazoea hayo hayo tulionayo, hatubadiliki. Tabia ya utoto, anapozaliwa mtu anakaa, anatembea, anatambaa, anatembea, anakuwa. Sisi tunakwenda na tabia hizo hizo, hatubadiliki. Kwa hivyo lazima tufike wakati tubadilike, tuache tabia zetu na tuheshimu zile umri zetu namna zinavyopanda. Niwapongezeni Waislamu wa Mwanza pamoja na jemedari wetu kwa kuamua kwa wakati mmoja kujenga vituo 7 vya afya. Imefanya jambo kubwa sana, kwa sababu katika sekta hii Waislamu tulikuwa nyuma na tumedhalilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mmechukua jukumu la kuleta ukombozi kwa mwanamama wa Kiislamu, si Mwanza tu, bali kwa Tanzania nzima. Mmeamua kumkomboa mwanamama wa Kiislamu, lakini bado mmeamua kuwakomboa wazee wa Kiislamu. Mama zetu hawa dawa zimepita, tunawasomea aya, wavae mashungi, wajihifadhi, walilahi alhamdu, wanajihifadhi, wanajisiri. Lakini stara hizo stara hizo tunapoziona na tunapojidanganya ni stara hiyo. Ni stara ya kutoka nyumbani kwenda sokoni kununua nyanya na nyama, lakini hiyo sio stara. Stara ambayo tunayotakiwa kuwastiri mama zetu ni hii ambayo tayari Sheikh Hassan ameionyesha, kuwastiri mama zetu pale ambapo wanapokuwa wajawazito, kwa wakati ambao vituo vya afya vitakuwa tayari, watakapokuwa wajawazito katika vituo vyetu hivi, watakaohudumia mama zao hawa ni mabinti wao. Hii ndio stara ambayo tunastiri, kuliko stara hii ya kuwapigia makelele, wavae yale majalabibi yale, na wengine yale majalabibi yale wanayatumia kupitia ujambazi, kupitia ujambazi, na wengine majalabibi hayo wanatumia kupitia uzinzi. Akishajipiga lile likabu anapita kwenye mahoteli, kwenye magesti, anafanya ufuska kupitia yale mavazi. Kwa hivyo Waislamu pamoja na Shekhe wa mkoa wa Mwanza, kama alivyotangulia ndugu yangu Shekhe wa Katavi kusema kwamba umetuvisha nguo, si jambo la kupendezesha katu, ni ukweli, ni ukweli kwamba umetuvisha nguo Waislamu na sisi mashehe wenzi wako. Mungu aendelee kukuhifadhi na Mungu aendelee kukuweka. Si stara tu inayopatikana kwa kina mama, bali isipokuwa hata kwa wazee stara inapatikana. Stara inapatikana vipi kwa wazee? Nikwambieni, kwa zama hizi tulizonazo sasa, kuna gonjwa limezuka ambalo linaloitwa tezi dume. Wazee mashehe wanadhalilishwa katika kupata tiba ya maradhi haya, wanahudumiwa huduma ya kwanza kabisa na mabinti wadogo kabisa. Hawahudumiwi na vijana wa kiume, wanahudumiwa na mabinti wadogo kabisa. Hata mzee mmoja alifika pahala akisema asha lillah, haiwezekani. Aliondoka sasa, acha nende nikae, lakini binti wewe, mimi siwezi kukaa hapa nikakuachia utaratibu wangu wa faragha yangu, wewe unishughulikie. Hilo halituwezekana. Mpaka watu wakafanya rai, kutafutwa mtu wake akamshughulikia yule mtu. Kuna wazee wengine wana yakini zao, hawataki kuchezewa chezewa kwa ufupi. Sasa hili Limefanywa manake ni stara kwa Waislamu wote.